Mambo vipi? Karibu sana Metro Media TZ, Kijiweni, Maskani na DZ Don Davidon aka Mr Newspaper. E bwana, hili nimeamua nisikae nalo kabisa moyoni, sikae nalo kabisa kwenye moyo wangu. Ukitunza kitu ndani ya moyo bwana, na kati una uwezo wa kusema, basi utapata maradhi ya aina mbalimbali. Kwa hiyo sasa mimi nimeamua nisikae nalo moyoni. Nawaita, naomba niwaite mameneja wote, management za wasanii wa Bongo Flava. Karibuni maskani, karibuni kijiweni cha Metro Media TZ, tudiskasi, tuzungumze, tukumbushane, au sio bwana? Jinsi gani mambo yanavyotakiwa kwenda, kwa sababu tusipokumbushana wasanii wetu watabaki kulalamika, wanarogwa, wanafitiniwa, sijui mtu fulani ananifitini, sijui redio fulani ananifitini. Lakini mpaka kuona msanii anatafuta manager au management ya kumsimamia, maanake hawezi kufanya peke yake, peke yake hawezi kufikia malengo yake, hawezi kutimiza ndoto zake. Akaona atafute mtu wa kuweza kumsaidia kuweza kutimiza ndoto zake. Lakini kiukweli tumeshuhudia wasanii wengi wakiwa na wasimamizi katika kazi zao, lakini wasimamizi hao ni bure kabisa, hawatimizi ndoto zao, hawajiongezi, hawafanyi kitu cha ziada kuweza kumfanikisha msanii huyo kufika mbali zaidi. Unajua ndoto za wasanii wengi ni kufika mbali, kufanya kazi international, kimataifa, kolabo kubwa, kukutana na wasanii wakubwa mbalimbali, kukutana nao tu, achana na hilo kolabo, kukutana nao tu nalo linakuwa ni kipengele. Mimi nimesema haya kwa sababu wengi mtakuwa mmefuatilia kwenye mitandao ya kijamii, bwana, tumemwona Sallam SK, moja kati ya mameneja wa WCB pale Wasafi. Sio maneno yake mageni, lakini kwenye hii interview ambayo inatembea imefanyika hivi juzi juzi hapa, kawakumbusha nini maana ya kumsimamia msanii, nini maana ya kuwa na management, nini maana ya kuwa manager wa msanii. Oya, sio lele mama mshikaji wangu, sio poa kabisa. Kwa hiyo unatakiwa uwe na roho ngumu. Pili, unatakiwa uwe na uwezo mkubwa. Tatu, uwe na connection. Nne, akili nyingi. Leo wapo wasanii kibao na mameneja, lakini huoni safari yao, huoni safari ya msanii. Ukimuuliza na manager, yeye na manager huu, manager nani, manager huu, manager kitu gani? Manager hata baa wapo. Yo bro, manager wapo kila kona. Unaposimama kama manager wa msanii, onyesha kitu basi, prove kwamba mimi ni manager, nimefanya hiki na hiki na hiki na hiki. Salam aliongea kitu kimoja wakati anamsimamia Harmonize wakati yupo WCB, alimwambia haitoshi wewe kuwa ndani ya WCB, kusimamiwa ndani ya W, unahitaji ziada. Kwa hiyo ili upate vitu vikubwa zaidi, katika unachokipata mega, nipe mimi nikupeleke uende mjini. Hiyo ndio biashara inavyokuwa, ziada. Kiasi cha kwamba leo tukiangalia baadhi ya wasanii wakubwa tu hapa kibongobongo, Wana management. Lakini unaona kabisa huyu msanii mkubwa, lakini mbona haendi viral? Mbona hatumuoni kimataifa? Mbona kama hawa wamelizika kibongobongo? Manager unafuatwa bwana, unapigiwa simu, hello, manager, wa mkubwa, tunamtaka msanii wako bwana, kuna milioni 4 hapa. Kwa ngoja nitakurudia. Oya, mkali, kuna milioni 4 hapa. Ah, msanii akwambia achana nayo. Ah, oya, manager anaanza kuwaka. Unajua tujafanya show muda mrefu. Tunaachaje hiyo hela? Ile. Meneja baba. Meneja baba, njaa zitakuua. Njaa zitakutoa roho. Kabla ya kuifikiria hiyo hela ndogo ambayo unaipata, alafu na msanii unayemsimamia, hebu anza kufikiria huyu msanii unamfikisha wapi ili mpate hela zaidi. Sasa hivi tunaona baadhi ya wasanii kiukweli kibongobongo sanaa imekuwa, baadhi ya wasanii wameifanya sanaa imekuwa. Tunaona wasanii sasa hivi wanasafiri na majeti. Sasa hivi hawabanani banani huko kwenye business class, sio kwenye local class hawabanani. Sasa hivi private jet na team. Mtu anakodisha ndege nzima. Jux kaenda Uganda hapo. Kaenda na private jet. Lion Simba huyo ndo usiseme, ndo utamaduni wake. Nafanya vitu vya kawaida. Wasanii wengine mnafeli wapi? Wewe kama unaona manager anakuchanganya, fukuza tu. Fukuza. Fukuza. Bora hata Doto Magari aliamua yeye, wala mimi baridi barafu nitaishi na msanii wangu vile mimi ninavyotaka mimi. Hapandi jeti wala ungo. Tutakula naye ukoko mwanzo mwisho hapa hapa baridi barafu. Yeye ndo atajua hii opportunity nilompa anaitumiaje. Sasa wewe unasimamia msanii mkubwa. Msanii kakuita wewe. Maana ni kwamba apate muda basi wa kuandika yale mashairi yake, apunguze majukumu akuachie wewe. Shows, collaboration, international collaboration, hivyo hivyo. Umenielewa? Au sio bwana? Kwenda kupiga mashow nje, kwenye maarena huko, kwenye maviwanja, kakuachia wewe. Yeye kazi yake ni kutafuta melody kali, maandishi makali, au sio bwana? Kuleta bidhaa nzuri sokoni, kukabidhisha bidhaa wewe manager, management. Hiyo ndo shughuli ya msanii. Haya, msanii anafanya vizuri, anahakikisha kila kitu kakifanya katika nafasi yake kwa ukubwa, anakuleteni management, unaanza kwenda kupiga show nani cheupe. Bwana. Yaani ubongo wako ulivyokuwa hautaki kutanuka, wakati watu wanaanza vitu vikubwa, wewe unaanza kwenda kupiga show nani pale Tip Top. Haya, msanii hapo ndo ategemee ana manager, ategemee ana management. Kuna muda wasanii wanapobadilisha management tunaonaga mieyusho, lakini ni kweli hawaoni impact, hawaoni manufaa, hawaoni hatua. Wasanii wengi wanashindwa kwenda sawa na salamu kwa sababu tu ya misimamo yake, na misimamo yake ndio imefanikisha baadhi ya wasanii kufika mbali. Leo hii muulize AY kuhusu salamu, muulize mtu kama Mwana FA kuhusu salamu, muulize Diamond Platnumz kuhusu salamu, waulize kina Vanny Boy. Ukiachana na kumenejiwa, wamejifunza vitu vingi.